Sijawahi kufikiria kitu kama hicho, na nitakwambia ukweli, nitakwambia kwa nini. Kwa sheria zetu zilivyo, huwezi ukaanzisha chama bila kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kwenda kuomba usajili. Na mimi kwa sababu ya misimamo yangu kwenye mambo mbalimbali ya nchi, na kwa sababu ya misimamo yangu juu ya ofisi ya msajili mwenyewe, kwa sababu I'm on record, nimesema kwamba hii ni ofisi ambayo haihitajiki kabisa kabisa. TANU, chama cha TANU kilichotuletea uhuru kilianzishwa na kuandikishwa chini ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, chini ya Societies Ordinance ya wakoloni. Kilikuwa chama cha siasa, lakini hakuwa na sheria ya vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa ni civil society, ni mashirika ya kijamii. Huu utaratibu wa kuwa na msajili anafanya ni namna ya kuweka udhibiti dhidi ya wapinzani. Na sheria yetu ya vyama vya siasa ni sheria ya kudhibiti vyama vya upinzani. Ni hivyo. Na ndio maana tangu ilipotungwa mwaka 62, msajili wa vyama vya siasa siku zote anahangaika na vyama vya upinzani tu. Awe ni Jaji Liundi, awe ni Jaji Tendwa, awe ni Jaji Mutungi, awe ni Shosi Nyahoza, wote siku zote wanahangaika na vyama vya siasa vya upinzani, kwa sababu hiyo ofisi na hiyo sheria ilitungwa kwa ajili ya hivi vyama vya upinzani. Watu wanafikiria nikisema hivyo, wanafikiri nazungumza tu maneno ya kisiasa. Ukiangalia ile sheria, CCM haijasajiliwa na msajili. Sheria inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kitahesabika kuwa tayari kimeshasajiliwa kwa mujibu wa sheria hii. Unanifahamu? Kwa hiyo CCM imesajiliwa by operation of the law. Sisi wengine wote tumeenda kupanga foleni kwa msajili na makaratasi ya wanachama na nini na kuomba usajili. Sasa